Beki kisiki kutoka kunako maeneo ya DRC Congo, Inonga Baka ameweza kufunguka kuhusu sakata lake na klabu ya Simba Sport Club ambalo limeweza kuchukua majuma kadhaa huku akiwa haonekani kikosini kwa sasa. Inonga mara mwisho aliweza kuonekana kwenye kikosi cha Simba Sport Club wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya klabu ya Young Africans uliweza kumalizika kwa miamba ya Jangwani kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Beki huyo mwenye umri wa takribani miaka 30 kwa sasa amekiri yupo pale nchini Ufaransa kwa mapumziko, akiamini siku kadhaa zijazo atakuwa anamalizana na Simba Sport Club kwa mujibu wa mkataba uliokuwa unamweka klabuni hapo. Inonga amesema kwamba hadi hivi sasa anachofahamu ana mkataba na klabu hiyo ya Msimbazi hadi mwishoni mwa msimu, licha ya taarifa kutoka kwa baadhi ya viongozi kudai bado ana mkataba wa mwaka mmoja na zaidi. Hata hivyo, amedai kuwa swala la sakata lake la kimkataba na Simba Sport Club kwa sasa lipo chini ya mwanasheria wake na ana uhakika litamalizwa kisheria. Nikimnukuu nyota huyo alisema kwamba mimi siujui huo mkataba wanaosema wao, mimi ninavyofahamu ni kwamba mkataba wangu unamalizika msimu huu na hivyo ndivyo ilivyo. Ili jambo lipo kwa wanasheria wangu kwa sasa, nipo Ufaransa kwa mapumziko. Nina imani kubwa sana na mwanasheria wangu, ili swala atamaliza kisheria na nitakuwa huru kucheza popote, japo kwa sasa nachokifahamu ni kwamba mkataba wangu utafika kikomo mwishoni mwa msimu. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya beki kisiki Henock Inonga Varane Baka akiweza kufunguka yaliyoko ambayo yanahusiana na mkataba wake, na of course ameweza kusema kwamba mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu, na swala zima ameweza kumwachia meneja wake kuhusiana na mkataba wake unaomzunguka baina yake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Beki huyo aliweza kujiunga na Simba Sport Club miaka mitatu iliyopita akitokea katika klabu ya Daring Club Motema Pemba ya pale nchini DRC Congo, na anahusishwa na mabingwa wa soka pale nchini Morocco FAR Rabat, wanaonolewa na aliyewahi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Nasreddine Nabi. Sasa niko si tu usisahau kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Data Kubwa Online.